Siku hii ya Christmas, karibuni muwasikilize.
Haleluya, Hosiana. Mwanamwali Maria, bikira mtulivu asiyemjua jina mume, leo ana mimba ndani ya ubikira. Asante Mungu mkuu kwa jambo la utukufu.
Subiri kwanza, subiri.
Nini tena mama? Nini?
Subiri kwanza, ngojea. Ninataka kuelewa inawezekana vipi bikira kubeba mimba? Hii sayansi yako bado sijaelewa. Fafanua taratibu nipate kukuelewa.
Hili limetoka wapi? Maria kupata mimba wakati Maria ni bikira? Mbona Maria alafu ni mstaarabu, ni mtoto mtulivu. Hiyo mimba imetoka wapi? Na tunasubiria sherehe.
Uweza wa Mungu ni mkuu.
Yesu na Maria, Yesu na Maria. Hebu sikia niwaambie. Sikia niwaambie.
Mchumba wake Yusufu hajawahi kumjua. Malaika wake Mungu ndiye aliyetumwa, akaja kwa utulivu, akasalamu barikiwa, uweza wa Mungu umepewa na mimba utabeba. Umeelewa?
Hii bado hatujaelewa hii. Hii bado hatujaielewa hata kidogo hii. Hii hatujaielewa. Tunataka mtu atakaye, tunataka mtu akutuelewesha vizuri. Bado hatujaelewa. Afadhali profesa anakuja. Profesa atatueleza. Ngoja profesa aje. Huyu si ndo daktari? Subiri profesa aje. Ngoja bwana profesa aje bwana.
Profesa karibu. Karibu sana profesa. Kwanza tunakusalimu. Pili, tunayo maswali. Hivi inawezekanaje mwanamke bikira kubeba mimba? Wewe ndiyo msomi, vitabu umemaliza. Profesa, tuambie hili linawezekanaje?
Profesa si huyu. Ngoja kwanza. Profesa tuambie.
Kwanza twende taratibu, msini confuse. Msiongee kwa nguvu, yataka utulivu kuwapatia maswali ya majibu yenu, lakini jambo hili tukifuata utaratibu linawezekana. Sijawahi ona wala sijawahi sikia. Mimi ni profesa PhD ninayo. Huyo dada mjamzito yu wapi? Naomba twende nikamuone. Yawezekana ni mgonjwa huyu na wala sio mjamzito.
Ngoja kwanza, namuona Yusufu. Nimemuona Yusufu kule. Yusufu tafadhali. Yusufu njoo tueleweshe. Njoo.
Mariamu amenichanganya. Eti ana mimba. Mimi sijamjua. Lakini inawezekanaje kweli Mariamu kunisaliti namna hii? Mariamu, Mariamu, umeugusa moyo wangu. Mariamu, Mariamu.
Subiri ukuu wa Mungu eti.
Mariamu umenisaliti vipi Mariamu? Una mimba na mimi sijawahi kukujua. Mimi sijaamini bado.
Yusufu usihangaike. Utajua ukuu wa Mungu tu.
Sikiliza tu. Ipo.
Mimi sijamjuaga Mariamu.
Vizuri Yusufu, inawezekana
Haiwezekani, sijawahi kukaribiana naye hata siku moja.
Yote yawe siyo tabu. Namuona yule mama ambaye anakaa karibu na Maria anakuja hapa. Hebu mama njoo tusaidie na wewe jambo, maana hapa tunazidi kuchanganyikiwa na hili jambo.
Nawashangaa. Mnahangaika nini? Mnababaika nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kuhangaika, hatuwezi kuamini. Hebu naomba tuende tukamwone Mariamu.
Umesema.
Tukamuone Mariamu tuhakikishe.
Wewe umesema twende.
Twendeni tukamuone.
Twendeni.
Tusisikilize.
Haya, twendeni, twendeni. Twendeni tukamwone Mariamu.
Aya, twendeni mpaka Bethlehem, tukalioneni lililotendeka, alilotujulisha Bwana, julisha Bwana. Aya, twendeni mpaka Bethlehem, lioneni lililotendeka, alilotujulisha Bwana, julisha Bwana.
Umeona wifi yako?
Profesa, twende. Profesa tangulia. Twende profesa, twende. Tunataka kujua ukweli leo.
Hodi, hodi, hodi. Hodi Maria.
Mariamu, usiogope, usiwaogope hawa watu. Wewe kuwa na amani. Mungu alikujulisha.
Naogopa. Asante sana. Kama ana mimba lakini inawezekana haya ni mayoma. Inawezekana haya ni mayoma, kitaalamu tunasema haya ni my fibroid. Inawezekana ni my fibroid, sio mimba hii. Kama hajamkaribia mume anawezaje kuwa na ujauzito jamani?
Profesa mpime kwanza.
Wajemeni, hebu kaa nikupime.
Mpime kwanza. Wewe mpime kwanza.
Ui. Mayo nene na ma PhD. Ahena hanaduma lolwa.
Bado profesa hajamaliza. Mpime na huko nyuma.
Nyuma mimba inakaaga. Mbona nyie mna kelele?
Hapana. Pamoja na PhD nilionayo wa ndugu zangu, wajemeni, huyu binti ni mjamzito. Tena nimeona kuna mtoto tumboni kabisa. Mtoto ana nguvu na amelitawala tumbo kweli kweli.
Umeona ye?
Ngoja kwanza. Maanake Yusufu alilalamika. Ngoja tumsikilize Yusufu anasemaje. Ndani ya muda mfupi huu Yusufu mbona kawa mpole hivi? Una shida gani Yusufu? Tafadhali hebu tusaidie.
Mimi kweli mimi sina cha kusema, mimi inabidi tu nimwache Mariamu kwa siri tu, ili asiendelee kuaibika. Tutakutana baadaye.
Sasa ndugu zangu, mmeelewa. Profesa nawe umeelewa, washarika nanyi mmeelewa. Yusufu naye ametambua kwamba huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, ya kwamba nami namalizia kwa kuambia kwamba kazi ya Mungu haiingiliwi.
Ngoja kwanza. Mbona Yusufu kaondoka?
Yusufu anakuja eti.
Kaenda wapi sasa? Ngoja kwanza Yusufu aje kwanza. Huyo hapo, huyo hapo Yusufu.
Nina habari njema.
Yusufu, umepatwa na nini Yusufu?
Ngoja niwaambie.
Nilipokuwa nimelala, malaika wa Bwana akanitokea kwenye ndoto, akaniambia, Mariamu kweli ni mjamzito, lakini hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huyo atakayezaliwa huyo atakuwa mwokozi wa ulimwengu.
Yusufu sema.
Kwa hiyo Mariamu, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tulisema wakakataa.
Huyu ndio Mungu anataka kupitisha.
Yaani tuliwaambia kabisa wakakataa.
Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Yesu na Maria.
Huyo atakayezaliwa atakuwa mwokozi wa ulimwengu.
Hata Yesu hajazaliwa. Yesu hajazaliwa. Yesu hajazaliwa bado. Yesu hajazaliwa bado.
Moyo wangu wafurahi, atukuzwe Mungu wangu. Roho amenijilia, amebariki tumbo langu.
Na uzao wa tumbo langu watabarikiwa, atawakomboa ninyi nyote duniani.
Magumu kweli, magumu yanatupata sisi tunayoyaona magumu, kwa Mungu yanawezekana. Tunamshukuru Muumba kutuletea mkombozi.
Msifuni Mungu enzini na mwana wake wa pekee. Tumepata tumaini, mkombozi kazaliwa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu kazaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru kwa usikivu wenu na huu ndio mwisho wa ngonjera yetu. Asanteni sana.